Zoezi hili ndugu zangu ni la kitaifa. Zoezi hili ni zoezi ambalo la wanamvomero wote bila kujali dini, kabila, umri, jinsia wala itikadi. Ni zoezi letu, kwa sababu tutakapomchagua mwenyekiti pamoja na serikali yake, huyo atahudumia wana Kibaite wote, atahudumia wana Madizini, kwa maana kitongoji hiki nani, kijiji cha Madizini. Sasa tumetembea kila siku tunapata taarifa za hali halisi, lakini na sisi tunapita kuwaelimisha wananchi, kwa sababu tumekuja kugundua kuna wakati mwananchi si kwamba hapendi kujiandikisha, ni kwa sababu hajaelimishwa, hajaona umuhimu wa hilo zoezi. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni katuelekeza tuwafikie wananchi, tuwaelimishe na wananchi nao wafanye maamuzi, kwa sababu serikali inayokwenda kuchaguliwa ni serikali ya kwao. Wachague kiongozi wao, wachague serikali yao kwa maendeleo yao ya Madizini. Nilikuwa naangalia takwimu pale. Ukiangalia kijiji kimoja tu kina watu karibu 17,000 kijiji. Lakini mpaka sasa katika kitongoji hiki ambacho kinazaa kijiji cha Madizini kimesajili watu 450 tu plus. Utaona sasa kutoka 17,000 maana yake ni watu wengi hawajaandikisha. Najua kuna vijiji vingine vimeandikishwa, lakini naongelea kitongoji hiki ambacho kina watu wengi pia, ambacho ndo sasa nimeambiwa ni kitongoji ambacho kina watu wengi kuliko vitongoji vyote vya kijiji cha Madizini. Sasa ndugu zangu, umuhimu wa hili zoezi uko kama ifuatavyo. Kwanza, unakusaidia wewe kuchagua kiongozi yule utakayeona anakufaa katika kukuongoza katika serikali hiyo ya kijiji cha Madizini. Inakupa fursa hiyo. Lakini ukijiandikisha mapema kunakupa fursa pia ya wewe kama mwananchi kupata utulivu, kwa sababu ukichelewa ukasema nitajiandikisha siku ya mwisho, ya mwisho huyajui, anayejua Mungu sio mwanadamu. Kwa hiyo ile tarehe ya mwisho kunakuwa na changamoto nyingi sana. Ama wewe unaweza kuwa umepata udhuru, dharura kwa namna moja ama nyingine, kama mwanadamu likakushinda zoezi na tarehe ishafika. Au ikatokea unatamani kujiandikisha kwa mapema na shughuli zako umezisimamisha, lakini ukakuta foleni msururu huo, kwa sababu kila mtu amekuja siku ya mwisho. Nayo inaweza ikakufanya uone kwamba nachelewa kazini ukaachana na lile zoezi. Lakini kumbe unachokiacha ni muhimu kwa maisha yako kwa miaka 5 ijayo. Sasa niwaombe twende tukajiandikishe mapema. Ukijiandikisha mapema kuna faida. Utajiandikisha mapema, utaweza kuepuka hizo changamoto nilizozisema.